Haya anaandika Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ni mara baada ya kupoteza mchezo wa hapo jana wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Stade Malien ya kule nchini Mali. Sasa Ahmed Ally anaandika maneno haya, anasema mechi yetu ya tatu ya hatua ya makundi tutacheza Januari 21 mwaka 2026 dhidi ya Esperance ugenini. Kutoka leo hadi Januari 21 ni siku zaidi ya 50. Katika siku hizo kikosi chetu kitafanyiwa mabadiliko makubwa ya kiufundi na itakapobidi kuongeza nguvu kwenye dirisha dogo tufanye hivyo. Na nami mabadiliko hayo taturesha kwenye imefika ule wakati wa Simba yetu kuonyesha maajabu yake na kuwashangaza watu kwa comeback yetu. Kwa sasa kikosi kinarejea na moja kwa moja tunaanza maandalizi ya michezo yetu ya ligi kuu. Tukumbuke kuwa katika ligi tuna mwenendo mzuri, hivyo tunapaswa tu kuwekeza nguvu kubwa, tusiteleze. Kila mwana Simba aelekeze nguvu na akili katika michezo ama mchezo wetu wa dhidi ya Mbeya City na Azam FC. Akamaliza hivyo, lakini kabla ya hapo kuna ujumbe ambao aliweza kuandika, anasema sababu pekee macho hayakuwekwa kichogoni ni ili tusitumie muda mwingi kuangalia nyuma na badala yake tutumie muda mwingi kuangalia mbele. Tumepoteza mchezo wa pili wa hatua ya makundi, inauma sana. Yatazungumzwa mengi na wapinzani wetu watajifanya kutoa taarifa nyingi zenye lengo la kuchochea vurugu, lakini kila mwanasimba atambue tu haya ni mapito ya mpira na punde tutarejea kwenye ufalme wetu. Kujikwamua kwenye hali hii hatuhitaji mfano kutoka sehemu nyingine, bali tunajiangalia sisi wenyewe. Miaka miwili iliyopita tulipoteza mechi mbili za mwanzo za makundi, lakini tukasimama imara, tukaendelea na tukaenda robo fainali. Sisi ni timu kubwa, tunajua kudili na mapito haya na tunajua tuamkie wapi kwenda mbele. Poleni wana Simba, msikate tamaa wala msikatishwe tamaa. Hili ngoma bado mbichi na tunalimudu. Alimaliza hivyo Ahmed Ally, lakini akisema Simba wetu hajafa, amejeruhiwa lakini bado yupo hai na ana uwezo wa kupambana. Sasa nini komenti yako? Tuambie hapo. Tunasikia kuna mabadiliko huenda ikawa yakafanywa. Mimi ni Ali Swaleh Mchana, bye bye.